Mi kwa majina naitwa Ndaro na ndio jina maarufu ambalo watu tunalitambua, lakini kwa majina niliyopewa na wazazi walivyokaa chini wakakubaliana wakasema tumuite Masatu Amon Ndaro. Kwa hiyo Ndaro bado iko mule mule ndani. Nimezaliwa mwaka 1997 na nilizaliwa Mara. Sema sijai kuishi Mara, nilizaliwa Mara nikaondoka Mara na miaka 3 nikawa nimekwenda Kigoma. Kwa hiyo makazi yangu yote ikawa ni Kigoma mpaka leo hii. Oh, mimi ni kabila gani? Naweza kusema babangu mimi ni Mjita, mamangu ni Msukuma. Yeah, maana babangu ni mtu wa Mara, mamangu ni mtu wa Mwanza, lakini anaishi Kigoma. Kwa hiyo na mimi maisha yangu yote yakawa Kigoma. Kwa hiyo hadi hapo tushagana makabila. Babangu Mjita, mamangu Msukuma, mimi Muha. Kwa sababu nimeishi Kigoma sana kuliko sehemu mbili. Nimesomea Kigoma shule ya msingi na sekondari wote. Shule ya msingi nimesomea shule moja inaitwa Muhamani Primary School, lakini sekondari nikasomea shule moja inaitwa Luiche Secondary School. Yeah. Elimu yangu mimi nimefika mpaka chuo nikaishia kuchukua diploma ya education. Yeah, nafikiri nilisomea Dodoma, nikatoka hapo nikahamia Moshi, ndo nilipomalizia masomo yangu huko. Yeah, mwalimu by professional. Ujinga na ukumbuka kwanza sasa sekondari. Maisha yangu yalikuwa ni maisha sana kupenda sifa, unajua. Yaani kupenda sifa, yani sitaki kuona darasa limepoa bila kuzungumziwa, lazima nitafute namna. Yaani ikipita dakika 5, yani watu hawajamzungumzia Ndaro sijisikii kabisa, lazima nitafute tukio. Sasa kuna ujinga ambao ufanya ukaniletea madhara ambao mpaka leo sitakuja kusahau. Kuna teacher mmoja yule alikuwa anatufundisha anaitwa Teacher Singila. Yeye alikuwa ni mwalimu ambaye yani mtu fulani ambaye anadisi vitu sana, yani anaogopeka pale, alikuwa ni second huyo. Siku hiyo basi tuko play pale tunasoma soma. Kwa nani baada ya kufika form 4 ile shule nilikuwa nasoma, kufika form 4 mnachukuliwa wote mnakuwa mnaishi school pale kama boarding. Kwa hiyo siku tumeingia prep usiku. Tumesoma soma, sasa kama darasa limepoa hivi yani hawaelewi. Alafu kuna baridi kichizi. Nikavua kwanza shati. Kuna bonge la baridi, mimi nikavua shati. Nikapita mbele pale hivi. Watu wakacheka nini. Yaani ndio mimi furaha yangu kwamba wanangu wana enjoy yani. Wakacheka fresh, nikapita nikajifanya nenda toilet nikarudi wakacheka tena. Tumekaa kama dakika 20 hivi naona kama nishaanza kusahaulika hivi, nikatafuta tukio lingine madi niendelee kukaa kwenye vichwa vya watu. Sasa kuna Montres wetu huyo RIP ashafariki, anaitwa Jacqueline. Alikuwa amekaa mbele yangu kama alikuwa anajisomea somea pale hivi. Nikachukua kijiti fulani nikawa namwekea hivi kichwani bana. Kipindi namwekea hivi kumbe ile teacher Singila anachungulia dirishani anashuhudia mchezo wote. Yeye teacher yeye kama yeye Montres anastuka hivi. Watu wanacheka darasani, mimi sijamuona teacher pale. Kumbe watu wanacheka pia na teacher anavyoniona mimi. Mimi naona sifa za kwamba nimewakamata hapa, nimejipata. Kachezea pale, dakika hazikuwa nyingi, nikasikia tuzimeni taa mkalale. Kesho yake asubuhi nilizibuliwa. Nilizibuliwa mpaka nikaanza kutamani niache shule. Yaani ushaona nilipigwa mpaka ikafika wakati nikaanza kuwaza shule iishe tu nimalize. Kwa hiyo tukio ambalo sitakuja kulisahau maisha yangu yote mpaka leo. Kitu kilichofanya niingie kwenye comedy, nafikiri comedy ndio iliingia ndani yangu, ila mimi ndio nilistukia kama nina comedy ndani yangu. Mimi sijaingia kwenye comedy. Yeah, kwa sababu kusema kwamba nimeingia kwenye comedy maana yake sina talent ya comedy, ila nimeifuata. Ila nasema comedy imenifuata mimi kwa sababu ni mazingira ambayo nimejitengenezea, ndio nilikuwa naishi toka nikiwa shule, nikiwa mdogo mpaka kufikia sasa hivi. Kwa hiyo nasema ni kitu ambacho kilikuwa ndani yangu, nikajaribu kukifanyia tu kazi, kupractice nione kama kweli ninachokiona ndicho au sio. Baada ya kupractice kimo. Kwa hiyo nasema comedy ndio ilikuja ndani yangu.
Okay, sawa. Ilikuwa ngumu kiasi gani kutoka kwenye ualimu kuingia kwenye comedy na kuwaambia pia nyumbani?
Haikuwa ngumu kwa sababu ni akili yangu ndio imenituma hivi. Ilikuwa simple sana. Sema na wazazi niliwajaribu kuwa twist tu tunavyojua mimi. Yaani unajua ukitaka kuacha kitu, hata yani kitu chochote ukitaka kukiacha, pitia kwenye engo za kitu hicho kinachopendeka. Yaani kama mtu anataka labda, mfano kama mimi binafsi, mimi nilikuwa mwalimu, afu mzee wangu anapenda sana niwe mwalimu na mazangu. Kwa hiyo namna kuacha ualimu nikaupenda ualimu. Yaani nikajifanya naupenda ualimu ili niuache kirahisi kwa wazazi. Kwa hiyo wazazi nikajifanya kama napenda sana kufundisha, nikafundisha miezi 3 kwanza advertise. Piga piga pinde pale hivi nikamwambia nimepata scholarship. Inabidi niende Dar nipate shule kubwa zaidi kuliko hapa, inabidi nikafundishe tena huko hivi. Wakaona na hivyo wanapenda ualimu. Ilikuwa go ahead mapema tena, mzee akaniongeza na kakibunda fulani hivi. Na kakibunda kangu kingine kama miezi 3 hivi. Nikachimba mpaka leo sijawahi kujua darasa huwa linafananaje. Nisiwe mwongo, mimi maisha ya Dar hayajawahi kuwa magumu kwa sababu nimetoka kule nilikuwa nafundisha, nilikuwa na hela, mzee wangu pia aliniongeza hela, Alafu mzee wangu mimi ni mtu ambaye anikubali yani. Kwa hiyo hata nikiwa hivyo, ukipata shida nisitue nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipofika tu nilikuwa nina hela nikachukua kodi chumba, nikawa naishi kwenye chumba fulani, chukua kitanda, godoro fulani. Kwa hiyo naweza sema nilifika mimi sikupata shida ya mambo, sio nikae kwa washikaji, nikae kwa wana, no. Nilifika tu direct nikajipata. Kwa hiyo nasema haikuwa changamoto sana kama nilivyozoea, nilivyokuwa nasikia mkoani. Ukifika Dar watu wanalala chini ya magari, watu wanafanya nini, lakini kwangu ilikuwa tofauti kidogo. Kitu ambacho kikubwa nilikuwa nasikia kuhusu Dar ni kwamba ni mji fulani ambao yani kwanza una utapeli kibao yani. Yaani kutapeliwa ni nje nje, it's very simple yani kutapeliwa. Hiyo ilikuwa ni moja. Lakini pia nilikuwa najua kwamba ni Dar ni mji fulani ambao ni mgumu sana. Yaani kama una connection, una ramani ni siku mbili. Na kweli tulikuwa tunaona mkoani kule, mtu anaenda Dar siku ya kwanza, siku ya pili anarudi mtaani, kimerudi vimemshinda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanaenda Dar wanarudi wanashindwa, wakawa wanatupa picha si kwamba Dar ni sehemu fulani ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo nimekuja Dar lakini nawaza hivyo, yani kiasi kwamba hata nikitoka hivi nje kaenda kutembea, yaani nakuwa nawaza hapa nisije nikatapeliwa, nisije nikakwapuliwa. Kwa hiyo ni mji fulani ambao kama Sodoma fulani hivi, nilikuwa naiona kama ni kisodoma fulani hivi, kumbe ni vitu ambavyo sio kweli. Kushiriki mambo ya kishirikina? Hapana, sijawahi na sitawahi, na yani sijawahi kuhisi hata kama nitakuja kuwahi. I don't know. Sijui hata ushirikina ni nini. Sijawahi. Kushawishiwa kwenda kwa mganga? Hizo zipo, za kushawishiwa zipo sana, mtu anakuambia tena, mtu anakuja sana kwanza kuna watu ambao wanakuja sana kuhakikishia, yani anavyokuelezea, anakuelezea ni kama wewe umeshaenda kwa mganga, ni kwamba da wewe mganga wako huyo fundi, mganga wako mbaya sana, sema na mganga wangu mwingine huyo nikikupeleka, yani wao watu wapo sana. Kwa hiyo kusema mambo ya kushawishiwa kwenda kwenye mambo ya ushirikina nini vinatokea sana, lakini watu wengine tu tumewekeza kwenye power ya Mungu. Hatushawishiki. Yeah, nishafanya kitu ngasi nimelogwa, nishaye kunyolewa. Yaani nimeamka asubuhi tu naenda zangu saluni, nafika pale natoa kofia, hebu nirekebishe nywele hapa hivi. Jamani ananiambia mbona kama umenyolewa hapa, nashika hivi. Nikaanza kweli nywele nani amenyoa, nani ananyoa, mpaka nikaanza kuhesabu nalogwa. Hapo ndo imani ikazidi makanisani kila siku, sababu mimi ni mtu kidogo wa kusali, kila Jumapili kanisani, vitu kama hivyo, na hofu ya Mungu. Makanisani ikazidi hadi naenda kwa wachungaji, vipi kama sielewi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tangu nimeanza kufanya hivyo vitu sijaona kama kinajitokeza tena. Baba Levo ana nafasi gani kwa maisha yangu? Ana nafasi kubwa of course, kwa sababu ndo mtu ambaye anazidi kuniaminisha kwenye makampuni, watu wengi, ananikutanisha na watu tofauti tofauti, napata madili. Na kusema madili mengi nayapata kupitia yeye pia. Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana, kwa sababu hata hapa Dar the way anavyonilea mimi au anavyoniweka mimi, ananiweka kwenye engo ya mtu kama ni ndugu wa damu. Yaani Baba Levo anavyoniweka mimi ni kama ndugu wa damu. Yaani kiasi kwamba mtu akinigusa mimi, yeye anavyomvagaa unaweza kusema ni Baba Levo ni ukoo wa Ndaro, lakini hakuna, ni mtu tu msamaria mwema ambaye ameona huyu ni homeboy, tuende tukamsupport nini, ana kipaji. Ya, kwa hiyo Baba Levo ana nafasi kubwa sana. Kitu gani sikipendi kwa Baba Levo? Baba Levo ni mtu wa kupanic sana. Wale Baba Levo akipanic, yaani Baba Levo kama umjui. Yaani kitu sikipendi, sio kwamba sikipendi kwa sababu kinaniboa, no. Ni kwamba kwa mtu ambaye hamjui Baba Levo kinaweza ikamboa. Baba Levo ni mtu wa kupanic. Yaani mtu anaweza kapanic sasa hivi. Baada ya dakika moja aishasahau kila kitu, ona baki ila Baba Levo. Yeye kumbe baba watu hataka kumbuki chochote. Anakuja na kupa hai tu kama mwanzo fresh, imeendelea na mambo mengine kabisa. Kwa hiyo sio kwamba siipendi, yani ni tabia siipendi kwa sababu itawafikirisha wengine ambao hamjui vibaya. Ila kwa upande wangu mimi ambaye namjua, najua kabisa hata kama Baba Levo aje amepanic vipi, najua tu hapa nikiingia tu nyuma hivi nikirudi ashasahau vyote, hata azungumzii tena. Kwa hiyo nasema ndio kachangamoto kake tu, ni mtu wa kupanic mapema, yani hataki kueleweshwa, yani akisha panic wewe mwacha ongea, akishamaliza atazunguka atarudi hivi, hata aishavipotezea mwenyewe kitambo ya. Inatokea kuhusiana kwenye mahusiano haya ya 1 na 2 inatokea ya. Wewe. Nianze kutaja tena hapa, labda mpaka niruhusu nimtaje. Kulelewa na mwanamke? Kwani kulelewa lazima iweje? Sababu mimi huwezi kuniambia kwamba nimeshale. Sijawahi kukaa kwa mwanamke, labda nikamtembelee. Ila kusema kwamba naishi kwake no. Na ndio maana siwezi kusema mimi nishai kwa kibenteni, kwa sababu kibenteni yani ni kama ni mtu ambaye labda analelewa, anahudumiwa kila kitu. Mimi natafuta hela zangu mimi mwenyewe na focus mwenyewe na hustle mwenyewe, kila kitu ninachokifanya kifanya mwenyewe, kwa sio kibenteni. Kwa hata kama ikitokea labda mwanamke kama uko ni blessed hela fulani, sio kwamba kanipa kama kibenteni. Kaamua. Kibenteni ni mtu ambaye mwenye uhitaji anasaidiwa na mwanamke. Mimi huwa sizihitaji pesa za mwanamke wala nini, ila ikitokea amekubless unyama.
Yeah. Sasa inatokea mara kwa mara, mtu anakupa 300,000, mtu anakupa 200,000, mtu anakupa laki, vitu kama hivyo. Na anajitokea tu mwenyewe bana, yani unajua wanawake wengi wako hivi. Mwanamke akitaka kukupa hela wewe mwanaume, sio lazima aende direct, nataka nikupe hela, hebu hata siku hata nichukuliaje huyu. Anaweza kutafuta tu kisababu. Sasa hiyo mbona iko hivi? Kwa nini usingetumia hii? Ah, mimi nakununulia. Sio nini, vitu kama hivyo, anakutafutia tu kisababu. Mfano kama no, siwezi kutaja. Ila yeah, kuna mazingira yashawahi kutokeaga tu, yani kuna kitu fulani ambacho nilikuwa nimekiweka kwenye mguu, akasema afu kuna nyingine huwa iko hivi. Yani anatafuta mazingira tu ya kunipa hela. Hivi inauzwaga je ile? Umekaa hivi mashangaa mtu ameingia hela. Umeiona? Basi kakichukua na nikione, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwanamke akitaka kubless kitu tu hawezi kwenda direct kwamba nataka nikupe hivi, atatafuta sababu tu kwenye mwili wako. Anaweza hata wewe, anaweza kafika kuangalia akaona hiyo jinsi ilivyokaa hata sijapenda. Wewe utakaje? Alafu ulikuwa unavaa jeans za blues na kupendeza wewe. Ah, wewe hivi kwanza huwa zinauzwa wapi zile? Hivi kwa anatafuta sababu tu imradi yeye aingie akupe hela yake. Yeah, kwa hiyo zinatokea sana hizo. Hela nyingi ambayo shampa mwanamke. Sikumbuki ni kiasi gani, ila natoaga, of course natoaga, yani kwenye uhitaji. Na sio kwamba tu nitoe hela from nowhere nijue tunaifanya. Yani ana shida na nini? Ana shida na nini? Nijue hivyo vitu. So from nowhere tu nampa mtu hela, unamkuta kidimbu, unamkuta wapi? Kwa hiyo mpaka nikupe lazima nijue unataka nini. Nalala kama na usingizi. Yaani niache kulala kwenye nyumba ya mwanamke ambaye sijui kodi analipa nani kwa kuhofia nini? Mimi nikienda kwa mwanamke kama nina usingizi nalala, hata kama sijui kodi analipa nani, kwa sababu usingizi umenikuta pale. Mimi sijajipeleka. Kwani mimi ni mwizi? Ningekuwa ni mwizi angenipigia kelele mwanamke. Tukikutwa mle basi mimi nilikuwa nimepumzika hapa, kukikucha nitaondoka. Hey. Kwani kuna ubaya gani? Kuwa na hofu kulala kwa mwanamke, I say, yani sema ishai kutokeaga hiyo. Umelala kwa mwanamke pale unawaza kudadadeki, wakinikuta humu au nitajieleza nini? Na ndio mama nyingi hata mimi nikisema nimelala kwa mwanamke siwezi kuna mazingira lazima nimtengenezee. Siwezi kumruhusu achezee simu. Yeah, vitu kama hivyo. Siwezi kumruhusu achezee simu kwa sababu unaweza kanicholesha. Unajua lazima ujiongeze vitu kama hivyo. Na kisha milango naifunga mimi. Atangulie chumbani afu milango niifunge mimi. Yaani hakikisha milango iko closed, nimelock kila eneo, kila engo, na hakikisha usalama wangu mimi. Yeah, kwa hiyo hofu lazima iwepo. Ewe wanaume wote mnaolala kwa wanawake, hakikisha milango unaifunga wewe na simu asishike. Acheni simu sebuleni, mzichaji. Ziamke zimejaa. Yeah. Ah, hiyo hapana, hajawahi kutokea na hawezi kuniibia kwa sababu mimi mwanamke hadi akiingia ndani kwanza lazima nihakikishe natengeneza mazingira ambayo hata akitaka kutoka mimi nitamuona. Sasa mimi nimeloki milango, nimelala nafungua na ananiibiaje na anatokaje? Nimelala ndani, funguo ninazo na hajui nimeziweka wapi, anatokaje, anaibaje? Na mimi mwanamke akija ndani kwangu, akilala akiamka asubuhi ndio utaratibu wangu na kusearch. Yaani mwanamke wewe ukija geto kwangu, umefika geto, umelala, ikifika asubuhi weka pochi hapa mama. Yeah, vua kibode, vua ya vaa kimoja kimoja. Na hakikisha kweli hana kitu changu, hajachukua tabukta. Kimaliza hapo mwaga pochi lako hapo, ma lipstick napakia kila kitu, hamna changu fresh, namfungulia mlango, safari. Na ndio maana mimi ni ngumu sana kusikia nimeibiwa na mwanamke kitu ndani. Siku ya kwanza kukutana na mwanamke kimwili sikumbuki kwa kweli. So ila sidhani kama ilikuwa ni tofauti na nilivyokuwa nafikiria, kwa sababu si kwa vizazi vyetu tulivyokuwa tukikua, tumekuwa kwenye mazingira ambayo unajua kila kitu. Hii ni bongo bro. Yaani umekuwa unajua kila kitu, unajua kabisa. Yaani unajua hivi ushaona unakuwa kwenye mazingira ambayo unajua hadi mwanamke yaani ukikutana naye na unasikiaje na kuwaje, yaani hujawahi kukutana naye. Kwa hiyo naweza kusema ni sikuona tofauti wowote kwa sababu nilikuwa kana na imagine kichwani na nilichokikuta ndio hicho nilikuwa nakiimagine. Kwa hiyo naweza kusema watoto wa bongo tushaharibika. Kuachwa na mwanamke, mimi kwa kweli sijawahi kuachwa. Ni kwamba mwanamke ananitamkia ameniacha, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea kwa sababu mara nyingi mimi ukisikia mahusiano yangu yamevunjika, mimi ndo sababu. Mahusiano yangu yote yanayovunjikaga mimi ndo sababu. Na sababu kubwa nikishaona hata kama nikishaona wewe dalili inayoelekea ni ya mimi, yani kuna kublock na kuwahi. Yaani ndio michezo yangu. Nikiona kabisa huyu tunapoelekea ataniacha, na kuwahi na kutafutia sababu mapema ili wewe ukitaka kuniacha unakuja kugundua mimi nishakuacha mapema. Ndio maana mpaka sasa hivi najivunia kutowahi kuachwa hata mara moja. Kwa hiyo sijui feelings za kuachwa.
Sijui kabisa ni. Ukiniambia mambo ya kuacha mimi sijui kabisa huwa na watu wanajisikiaje.